Visa vya watoto wachanga na vijusi kutupwa vimeendelea kushangaza wakazi wa Kariobangi na mji wa kaunti wa Machakos katika siku za hivi karibuni. Kisa cha hivi karibuni ni cha mtoto mchanga anayekisiwa kuwa wa miezi 8 aliyepatikana akiwa ametupwa kando ya maji taka katika mtaa wa mabanda mjini Machakos akiwa tayari amefariki, huku mtoto mwingine mchanga akipatikana ametupwa ndani ya pipa la taka mita chache kutoka eneo hilo. Kwa mujibu wa OCPD wa kaunti ya Machakos, Joseph Muturi, visa vinne sasa vimeripotiwa ndani ya miezi miwili. Afisa wa watoto kaunti ya Machakos, Emily Kimanzi, amesema wengi wa wajawazito huavya mimba kutokana na kushindwa kuhudhuria kliniki, changamoto ambayo anasema haihusishi tu wasichana wachanga pekee bali pia wanawake walio kwenye ndoa.
Sikitika kama sisi community health promoters tumekuwa tukihimiza wamama habari ya kulea watoto.
Juzi tulikuwa na jambo kama hili pale Zambia Plaza, na tukaarifu ya kwamba tukatoa himizo kubwa sana ama warning ya kwamba jambo kama hili serikali ya Machakos County Government halitavumilia kamwe, kwa sababu wewe ukiwa umepata mimba hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Hivi basi hakuna haja uchukue mtoto yule ambaye umemzaa ama umejifungua na kwenda kutupa mtoto yule katika pipa la takataka ama pipa la taka.
Naomba kwa wakazi ama hasa wanawake, tafadhalini nawaomba, kama mnashindwa ni kulea watoto, kuna njia mzuri. Ufikapo level 5 unaruhusiwa kuomba ruhusa kama mtoto amekushinda, wao wako tayari kuchukua. Raundi ya pili, ukishindwa na mtoto unapeleka mpaka police station, au wataweza kupatia usaidizi.